Mwaka huu bureau yangu inapangilio wa jeune tournament, youth tournament. Kwa bahati ya Mwenyezi Mungu anatujalia, kuna msaada yenye natoka Europe inapitia kwenye Elite. Zaidi sana mimi nashukuru mashirika hazilale. Ngisi mimi nawafikishia shida, nao wanaiangalia, wanaujisha zile idea yetu na shida zetu, kisha Mwenyezi Mungu anatujalia, lakini ile msaada inapitia kwenye Elite. Mwaka huu tutakuwa na michezo ya kitamaduni, mwaka huu tutakuwa na youth tournament. Mavijana watacheza kabumbu ya mashindano kila zoni, zoni kenda zote zitacheza mpira. Alhamdulillah, asanteni sana.
La journée ya leo haingelikuwa vraiment faisable sans la présence ya autorité morale mwenye anashimamia sie bote ba réfugiés hapa kwetu Kyaka, ni Roi Sisri. Sitaongea trop, acha jiprésenter. Jambo papa.
Hatujambo.
Kwa majina ni nani baba yangu?
Kwa majina wananiita Thomas Safari Kasimu, mwenye anajulikana Kasimu, Chairman Kyaka 2 Settlement.
Ndio. Merci papa kwa présence yako hapa, inatujenga na tupatia nguvu. Lakini ningependa tu uzungumzie kidogo kuhusu journée ya leo na pana conseil kuhusu ba jeunes benye abiko napenda jiimpliquer ku bengine ba jeunes juu ya kuleta maendeleo hapa kwetu Kyaka.
Asanteni sana. Cha kwanza mimi nawapongeze nyinyi kama wa vijana kufika kwa siku ya leo ya wa vijana. Cha kwanza mimi nashukuru CBOs au mashirika za wakimbizi pamoja na mashirika zenye zinatuhudumia hapa ndani ya Kyaka 2 Settlement ziweza kutuwezesha kutuweka na kifedha tukaweza hii siku yetu ya leo ya wavijana. Na asanteni kuniinvite, kunilalika kwa hii journée ya wavijana hapa. Kwa hivyo message yangu kwa wavijana ndikuwa mimi nawasi wa vijana, tafadhali bajaribu kujiunga na ile misaada yenye inaingia ndani ya Kyaka 2 Settlement, baitumikishe vizuri bila kwenda kuharibika na michezo zingine au kutumia pombe na wangali wa vijana. Wa vijana ni nguvu za kesho. Lazima, na ndio maana tuna wakumbuka kwa hii siku ya leo, tunawapatia nguvu na wajue kwamba njo silaha zetu za kwetu za kesho za maendeleo ndani ya Kyaka 2 Settlement. Ebu vile vile sasa makazi zenye zinaendelea ndani ya Kyaka 2 Settlement kama mamisaada, kama ni kufundishwa makazi za mikono, zile zote bazichukue vizuri ili tukue na maendeleo ndani ya Kyaka 2 Settlement kesho au mwaka kesho na kadhalika.
Papa, nilitaka niulizie tena par rapport na makesi zenye ba jeunes banakutana nazo kila siku zinakufikia wewe, unaziwazia ako aye?
Yes, asanteni sana, unaniuliza swali nzuri. Lazima mimi kama kiongozi mimi naongoza umri yote. Kwa hivyo saa makesi za vijana zaidi sana banafundishwa banakosa ma kapitali au mwanzo banzie wapi kuweka vile ambavyo wanasoma kwenye matendo. Ni jukumu langu mimi kama kiongozi kuendelea mimi naomba mashirika yenye yanahudumia ndani ya Kyaka 2 Settlement, tafadhali kuwezesha wale wa vijana, kuwapatia kifedha au vyombo vya kutumikisha ili waendelee na zile akili zao wenyewe zenye walishafundishwa. Na vile vile ndiyo, na wakati tunaomba mashirika, ndiyo kuna wale mashirika kweli banatenda, lakini ndiyo maana ndikuwa mimi nawaita wa vijana, tafadhali ukipewa ile msaada uitumie vizuri. Lakini sisi kama viongozi wa wakaji lazima zile mashida tunazipokeaga. Sa wizi hiyo yote inatokana na nini? Na ukosefu wa nini? Lakini sisi tunaangalia kesi kifanyikana, nini yenye naacha hii kesi nafanyikana, nini yenye naacha huyu kijana anaiba. So ni jukumu zetu kuendelea tunawapatia mashauri na kuwaonesha mahali kwenye wanaweza kupata msaada na kuwaonesha mahali humu ndani ya Kyaka 2 Settlement tuko na misaada tofauti. Tuko na mashirika zenye zinapana misaada za mashauri sa TPO. Kila shirika iko na kale kakitu kakushauri, anaweza kupa msaada na nakuonesha utaitumia namna gani, kama uko na trauma anaweza kutunza namna gani. So kwa hivyo hiyo yote tunatatua mashida hizi, hatuzitatue sisi peke yetu, sisi kama viongozi wa wakati, ila tu tunaitumika na umoja sisi viongozi wa wakaji pamoja na mashirika ambayo yanaishi humu ndani, Tuko na umoja wa kutatua shida za wa vijana.
Tunashukuru. Swali ya mwisho babangu nilikuwa nauliza, bureau ya Rasisri inapangia nini vijana mwaka huu?
Asanteni sana. Sasa jinsi mimi nakwambia, mimi kama chairman Kyaka 2 Settlement, mimi naendelea kuomba na misaada. Bureau yangu inapatikana ndani ya bureau zengine Kyaka 2 Settlement Bujubuli. Na ile bureau inafungulia kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya tano. Na kazi yangu ni kuomba misaada na misaada. Mwaka huu bureau yangu inapangiliwa wa jeunes tournament, youth tournament. Kwa bahati ya Mwenyezi Mungu anatujalia, kuna msaada yenye inatoka Europe inapitia kwenye Elite. Zaidi sana mimi nashukuru mashirika hazilale. Jinsi mimi nawafikishia shida, nao wanaiangalia, wanaujisha zile idea yetu na shida zetu, kisha Mwenyezi Mungu anatujalia, lakini ile msaada inapitia kwenye Elite. Mwaka huu tutakuwa na michezo ya kitamaduni, mwaka huu tutakuwa na youth tournament. Mavijana watacheza kabumbu ya mashindano kila zoni, zoni kenda zote zitacheza mpira. Alhamdulillah, asanteni sana.
Papa Paulo anasema tournament tunaona mpira. Sasa kungambo ya bematiza basket, bon mushaka kataza boxe, mushaka kataza karate, kubenye wanafanya madance, benye wanafanya bengine bengine, ayo mnawazia ni juu ukisema tournament tunaona mpira tu. Benye wanafanya basket na zingine ma activities nao mnawazia nini?
Ya, asanteni sana. Vile vile tunaendelea. Si mimi nilikwambia kwa tangu mwanzo tuko tunaomba omba. Tunaomba, lakini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tunawezeshwa na mashirika. Kwa hivyo hiyo naendelea mimi naiuisha mashirika, tuangalie namna gani tutaifaulu. Ni ukweli mimi najua matala ziko tofauti na tuko nazo ndani. Tuna ile kabisa Mwenyezi Mungu aisha tujalia neema ndani ya Kyaka 2 Settlement, tuko na tala tofauti. Lakini kwa ajili ya ukosefu wa msaada ulimwenguni yote kutoka mu mashirika, ndiyo maana tunaenda hatuweze kuvigusa limoya. Nyumba haiweze tunajenga polepole na tunatatua zile mashirika polepole kufuatana na msaada yenye ipo. Lakini haimaanishi kwamba tara hazipo. Tara zipo, ndaendelea mimi naimba. Nyimbo yangu ni kuombaomba sasa kiongozi ndani ya Kyaka 2 Settlement, kuombea wakaji wangu kwa umri tofauti. Asanteni sana kunisikiliza.
Asante, ilikuwa sauti ya chairman Papa Rasisri wetu wa hapa Kyaka, na nyie peke mnajisikilia wafuataji wapenzi wa City Cobra TV. Donc hii année ba jeune batakuwa bien encadré, batakuwa bien entretenu. Papa, tunashukuru tena sana kuitika kukuya kushiriki pamoja na vijana na kututia tena nguvu. Acha Mungu tena kuongezee maisha marefu na santé ya bien na kila kitu kwenye utakuwa unaingia mu bureau unalomba bakuitikie juu na shie ba jeune tupate kujipata. Mungu akubariki sana.
Na mimi nawashukuru nyinyi wote kwa ajili kunifikia na kuniuliza journée ya leo mimi najisikiaje. Na ndiko mimi nawaomba sasa City Cobra TV mkuwe mnanifikia kila mara kwa mara. Kila mara kwa mara niulishe idea zangu mimi kama kiongozi ndani ya Kyaka 2 Settlement, na ni shukuru wakaji wangu kwenye mtandao na au na mashirika ambayo yanatuhudumia. Asanteni sana kunipokea ndani ya ofisi yenu City Cobra TV. Asante.
Ndio, shie ndio tunafurahi tena sana kwa kupokea mkubwa zaidi.